Kwa majina naitwa Joachim Samuel, ni member ya fellowship. Nilianza kama mwanafunzi, lakini sasa hivi ni member kama associate. Kwa hiyo nimefurahi kuwa pamoja nami siku ya leo. Tutakuwa na siku mbili ambazo tutajifunza. Mimi nimeita ni basic techniques za polemics na apologetics. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili. Leo tutaanza na apologetics, alafu then kesho tuta advance, tutaenda kwenye polemics. What our main focus itakuwa kwenye part mbili kama nilivyosema. Part ya kwanza itakuwa apologetics for Christian faith, alafu part 2 itakuwa polemics for Islamic faith. Kwa part 1, twende. What is apologetics? Kuna mtu yote ambaye ashakulisikia hili neno apologetics? Hamna ambaye ashakulisikia hili neno? Mungu awabariki. Kwa apologetics hili ni neno la Kiingereza, lakini asili yake limetoka kwa Wagiriki, wa Yunani, likiwa lina maana ya kudefend. Lilikuwa linatumika mara nyingi sana kwenye mahakamani, wale watu ambao walikuwa na kesi, kwa the way wanavyokuwa na defense their situation ndio walikuwa wanajulikana kama wanafanya polemics, apologetics. Kwa apologetics yenyewe inatumika kudefend someone faith, yani kile unachokiamini, how you defend it ndio inaitwa apologetics. The way you are defended by arguing and by providing necessary information for what you are believe. Kwa hiyo kwenye apologetics, tuende next slide. Nini kinachotusukuma sana sana tufanye apologetics kwenye imani yetu ya Kikristo? Kwanza ni hii Mathayo 28:19 hadi 20 na hii Marko 16:16 mpaka 17. Wote nafikiri tunafahamu hizo verse. Ni yule utumishi mkuu ambao tumepewa na Yesu. Nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wetu, mkiwafundisha yale yote niliyowaambia mimi wayafanye. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kinachotusababisha sisi tufanye apologetics. Sasa wakati unafanya uinjilisti wako kama kaka Enoch hapa alichokisema, ukimfuata mtu ukamhubiria, Mkristo mwenzako atakuelewa. Kwa sababu wote mnaenda kanisani, hata atakuwa na maswali ya kawaida ya kukuuliza. Lakini wote ukienda kumhubiria Muislamu utakutana na maswali. Ndipo tunakutana na hii verse kutoka Petro wa kwanza 3:15, anasema tuweni tayari kutoa majibu na kutetea kile kitu ambacho tunakiamini. Be ready providing reasons. Una provide majibu. Yeye akikuuliza swali wewe unampa jibu. Kwa hiyo natakiwa tuwe tayari muda wote kutoa majibu kwa kile kitu ambacho tunakiamini. Tusiamini kama vipofu tu kwa sababu tumezaliwa kwenye Kristo basi unaamini tu unapitiliza. Tunatakiwa tuamini kwa kuelewa kile ambacho tunakiamini. Tusiende kama walevi. Sawa eh? Next slide. Kwa hiyo kwenye apologetics kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuvidefend. Kwanza, scripture. Book, a Bible. We have to defend our scripture. Utaambiwa Biblia the Bible is corrupted. Biblia ni kitu ambacho wamekitunga tu watu, wamekaa wakitunga. How are you going to defend that? Unavyoambiwa kwamba Biblia yako imechakachuliwa, how are you going to defend it? Sawa? Kwa ni kitu cha kwanza ambao is our responsibility to defend our scripture, our book, our Bible. Sawa? Ya pili ni the man Jesus. Lazima tumdefend Yesu kwa knowledge yote ambayo tumekuwa nayo. Utaambiwa Yesu hakufa. How are you going to defend it? Sawa? Utaambiwa Yesu sio Mungu. How are you going to defend it? Kwa lazima umjue Yesu na nini alikisema, nini alikifanya, what scripture says about him, maandiko yanasemaje kuhusu yeye. Hivyo ndivyo unavyoweza kumdefend Yesu. Kwa lazima tumdefend kitabu, scripture, a book ambacho tunakisimamia sisi wa Kristo kama Biblia. Sawa? Afu cha pili, we have to defend the man we are following. Sisi hatumfuati Petro, hatumfuati mzee wa upako, sijui hatumfuati bulldozer. We are following Christ. Kwa we have to defend him. Nimetengeneza hii sentence hapa, nasema if you destroy the scripture, you have destroyed the faith. Yaani kwa namna yoyote ile mtu usipoweza kuielezea, mtu akaweza kudestroy your scripture ambayo inasababisha wewe uamini, you have no faith. Unaelewa? Akaweza kumdestroy your man, mtu ambaye unamfollow, your pillar Christ, akaweza kumdestroy, you have no faith.
Kwa if you destroy the scripture, you destroy the faith. If you destroy the man, you destroy the faith. Kwa sababu the man and the book the pillars of our faith. Sijui tuko sawa? Au naenda kwa haraka sana? Tuko sawa eh? Next slide. How are you going to defend the scripture sasa? Nimeanza na scripture. How are you going to defend the scripture? How are you going to defend the scripture? Nimesema ya kwanza, by reading to cover to cover. Wangapi washa kusoma Biblia cover to cover? Sio from Genesis to Revelation. Wangapi wamesha kusoma Biblia cover to cover? Cover to cover. Wengi mmesoma Marko, mmesoma Yohana, mmesoma Wakorinto, lakini you have to read the scripture from cover to cover. Wangapi wanajua kama Biblia ina dibaji? Umeshawahi kuisoma? Wangapi wameshawahi kusoma dibaji ya Biblia? Kwa hiyo you have to know it. Sawa? You have to read it. Yaani ukishaifungua Biblia, the first page you have to read it. What the Bible? You have to read it, its context, ili ujue. Kwa sababu unavyoenda kumhubiria mtu, anaweza kuuliza swali, kumbe jibu lake lipo kwenye hii karatasi hapa. Wewe ukaitafuta kwenye Ufunuo huku, kumbe jibu lake lipo kwenye nini? The first page. Sawa? Kwa hiyo ya pili nimesema, asante. Ya pili nimesema by acquiring important information from other books. We have to read other books which vilivyoandikwa ambavyo vinaelezea kuhusu our scriptures. Kuna vitabu vingi sana vimeandikwa what the real Bible says. Kwa unaweza ukapata very basic information, a very good information kutoka kwenye hivyo vitabu. Nimeviorodhesha hapo vichache kama The Case for Christ. Ni kitabu kizuri sana ambacho huyu jamaa alikuwa yeye sio muumini. Sema mke wake, yeye na mke wake, familia yake yote hawakuwa waumini. Lakini mwisho wa siku yule mke wake akaja kuamini kuwa Mkristo. Sasa yule mmewe akawa anatafuta sababu ya kumtoa mke wake kwenye Ukristo. Kwa akaanza kutafuta Ukristo ni nini, unaamini nini? Akaanza kufanya research na research na research na research ili amtoe mke wake kwenye Ukristo. Can you imagine? Ili amtoe mke wake kwenye Ukristo. Sasa baada ya kufanya research hizo zote, mwisho wa siku naye akaja kuwa Mkristo. Kwa sababu gani? Akaja akajua the sources, yani zile manuscripts zinazoelezea kuhusu Kristo. Kwa hiyo you have to read it. Tafuta muda wako utasoma vitabu. You have to, kama nyinyi ni wasomi, you have to read books, sawa eh? Ya tatu nimesema by watching videos and documentaries. Kuna watu wengi sana wametengeneza videos. Kwa mfano, wangapi wanafahamu Amaizing TV? Amaizing TV, yes. Mungu awabariki. Kama uifahamu, ingia YouTube itafute. Tuna session moja inaitwa Apologetics. Humo tunajaribu kuexplain, tunajibu maswali ya vitu vingi ambavyo vinaulizwa kuhusu Kristo. Sisi tuna provide majibu. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho unakifanya. Usiingie YouTube tu unamtazama Rose Muhando au Alikiba. Go to YouTube. YouTube ina resources nyingi sana unaweza kujifunza, sawa eh? Kwa hiyo unaingia kule una search information. Kuna video nyingi sana watu wametengeneza YouTube ambazo zinaelezea vizuri kuhusu our scriptures. Tuende next slide. So how are you going to defend the man? Tumetoka kuelezea how are you going to defend the scripture, sawa eh? Now how are you going to defend the man? Nimesema point ya kwanza, by reading his biographies. Wangapi wanafahamu biographies za Yesu? Wangapi wanafahamu biographies au neno biography ni neno gumu? Anyway, wangapi wanafahamu vitabu ambavyo vinaelezea maisha ya Yesu? Okay. Kwa Kiingereza zinaitwa biographies, sawa? Kwa hata mimi naweza nikaandika biography inaelezea maisha yangu, nimezaliwa lini, nimekuwa wapi, nimefanya. Hizi zinaitwa biographies. Sasa Yesu naye ana biography nne ambazo tunazitambua. Kuna Mathayo, Marko, Luka na Yohana, sawa? Hizo ndo biography za Yesu. Ili uweze kumdefend Yesu lazima umsome maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu huwezi kuyapata kwenye Kumbukumbu la Torati. Utampata Yesu lakini huwezi kukuta maisha ya Yesu. Sawa eh? Kwa maisha ya Yesu, Yesu kazaliwa wapi, kaishije, kafanya kazi gani? Lazima usome Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ukishazisoma hizo ndo unamfahamu Yesu na unaweza kumdefend. Sawa eh? Point ya pili nimesema by reading books and other articles ambazo zimemuelezea Yesu.
Kama tulivyotoka kwenye scriptures na kwa Yesu nao hivyo hivyo, kuna vitabu ambavyo watu wameviandika vinavyomhusu Yesu. Apart from Mathayo, Marko na John, sawa? Kuna watu wameandika vitabu kulingana, mtu anasoma Mathayo anaandika kitabu. Kwa ameelewa nini kwenye Mathayo? Ana explain zile event ambazo zimetokea kwenye Mathayo. Kwa hiyo kwa kusoma hivyo vitabu unapata extra knowledge kutoka kwenye biographies za Yesu. Sawa? Kwa lazima usome vitabu. Kusoma vitabu ni muhimu. Point ya tatu nimesema by watching videos and documentaries. Kama nilivyosema kwenye scriptures na kwa Yesu nao the same vile vile. Kwa lazima ukiingia YouTube unatafuta video ambazo watu wametengeneza kuhusu Yesu. Maswali ambayo yanaulizwa kuhusu Yesu. Watu wametengeneza video ziko nyingi tu. Baadhi nimeorodhesha watu wachache hapo ambao ukiwatafuta YouTube utakuta wana mafundisho mengi sana kuhusu Yesu. Wanamuelezea, wanamdefend yale maswali yanauliza Yesu, wanajibu, wanaelezea vizuri tu. Kwa hiyo ukiingia YouTube kuna resources nyingi sana ambazo utafaidika nazo. Tuko pamoja? Tuende next slide. Kwa hiyo hapa nimesema sasa kutokana na hizo information zote ambazo nimezielezea, mimi na wewe sasa tumesha graduate. We are Christian apologist. Hebu jipigeni makofi. Yes. Kwa hiyo mimi na wewe kuanzia sasa hivi we have to provide answers kutokana na imani yetu ya Kristo. Kwa sababu tumeshafundishana, si ndio? Tumeshamfahamu. Kwa dakika hizi chache tu tumeshafahamu Biblia inasema nini na Yesu anafundisha kuhusu nini, si ndio? Kwa hiyo usitegemee mtu akaja kukuuliza swali kuhusu Yesu akashindwa kulijibu. Kwa sababu ya apologetics, sawa? Sawa? Kwa what next sasa baada ya kupata hizo information zote, what are the advantages? Unafaidika na nini sasa baada ya kusoma vitabu, kusoma Biblia na kutazama hizo video unapata nini? Cha kwanza nimesema you'll be able to tackle every questions about your faith. Kwa kila ukiweza kusoma Biblia, ukasoma maisha ya Yesu, ukatazama video za mafundisho kuhusu Yesu, unaweza kutoa majibu ya kila swali ambalo unaletewa. Hakuna swali ambalo utaletewa ukauliziwa ukashindwa kulijibu. Sawa? Point ya pili nimesema you will be bold and firm ready to provide answers without hesitating. Huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu you know. Huwezi kuogopa kwa sababu una informations. Sawa? If you have information, you can do anything. Watu wengi sana wanafeli kwa sababu hawana information. Wanaanza kufanya kitu kabla ya kuwa na information. Get information, then do what you want to do. Point ya tatu nimesema you will have the knowledge on how to win every argument. Tactics. Sawa? Tactics. Kwa hiyo ukisoma kitabu ambayo mtu ameshaelezea kwa nini Yesu ni Mungu, akalielezea, akakifafanua vizuri kwenye kitabu chake, ile technique ambayo yeye ameweza kuitumia kuandika kwenye kitabu ana impact kwako wewe. The way alivyojibu, you are going to do the same. Si ndio? Kama vile ulivyokuwa darasani mtu anakuuliza Pythagoras a plus a square plus b square sawa na c square. Si ndio? Au nimekosea? Ni sawa Pythagoras. Kwa hiyo the way mwalimu alivyokufundisha, mtu akikuuliza what is Pythagoras, unamwambia kwa sababu you have the information, si ndio? Sawa. Twende sasa. Sasa baada ya kuwa sisi ni apologetics sasa, ni apologetics tunatetea imani yetu ya Kikristo. Nimejaribu kuweka maswali machache ambayo huwa yanaulizwa mara kwa mara. Sasa haya maswali tutajibu leo. Sawa. Swali la kwanza nimesema hivi, which Bible is the correct Bible? Which Bible is the correct Bible? Hii Bible gani? NIV. Kuna mtu ana Biblia nyingine hapa? Nimejaribu kuziorodhesha pale. Tuna Bible nyingi. Kuna KJV, kuna ile ni King James Version, kuna New King James Version, kuna International Standard Version, kuna New English Translation, kuna Amplified, kuna Neno, kuna Standard Union Version, kuna Biblia Habari Njema na kadhalika na kadhalika. Sasa you are going to defend your scripture, si ndio? Which katika zile zote ipi ni Biblia ya ukweli? Umeona tumeona tuna Biblia nyingi, si ndio? Si nyingi zile au ni moja ile? Ni nyingi. NIV, KJV, NAT, Amplifier na kadhalika. Which kati ya zile ipi ni Biblia sahihi? Defend your scripture. Hello? Ipi ni Biblia sahihi? Njoo useme kwenye speaker. Hili ndio jibu sasa. Sikiliza jibu brother, sawa?
Bwana asifiwe. Biblia zote ni sawa, lakini hizo ni tafsiri mbalimbali. Kwa mfano nimesema Biblia ambayo nayo kwenye simu yangu mpaka sasa hivi nimeshindwa kuitumia kwa sababu ina Kiingereza kigumu sana, unaweza kukuta kuna neno kama sai, sijui nini. Kwa ndio kama hivyo.
Kwa hiyo hili ndio jibu sahihi. Sio types of Bibles. Those are versions. Tafsiri. Yaani ukisema how people are translating the origin Bible. Kuna Biblia, the original language of the Bible is not English. Biblia language zake ni sana sana ni tatu. Sana sana tatu. Kuna Kigiriki ambayo ni Agano Jipya, alafu kuna Kiebrania, alafu kuna Kiarmania. Hizo ndo three original language of the Bibles. Sasa hizi Biblia unazozisikia hizi zote zimetoka kwenye hizo language tatu. Sawa? Kwa hiyo we have only one Bibles. Usije ukasema kwamba hizo ni we have only one Bibles. Hizo unazozisikia sio habari njema, sio neno, how people are translating words kutoka kwenye hizo original languages. Sawa? Kwa hiyo usije ukaingia kwenye huo mtego. Tuna Biblia moja, hizi zingine unazoziona zote ni translations, tafsiri. Sawa? Haya. Swala la pili, who wrote the Bible? Who is the author of this? Who wrote the Bible? Okay, twende kwenye nani ya tatu. Who wrote the Bible tumeipata, eh? People under the influence of the Holy Spirit. Sawa? They are not, Biblia haijaandikwa kwa matakwa ya mtu. They were in the influence of the Holy Spirit. Biblia yenyewe inajieleza. Where can I find the word Bible in the Bible? Where can I find the word Bible in the Bible? How can you prove that the Bible is the word of God? Asante. How can you prove that the Bible is the word of God? Umesema Biblia imeandikwa kwa sababu ni by inspiration of Holy Spirit. Now, prove to me that the Bible imeandikwa by the influence of the Holy Spirit. Where can I find the word Bible in the Bible? Where can I find the word Bible in the Bible? Sawa. What is Trinity and where can I find it in the Bible? What is Trinity? Sisi si wote matrinitarian hapa. Tunaamini Mungu wetu ni wa utatu, eh? Now, where can I find the word utatu kwenye Biblia? Swali la mwisho nimeandika, I don't believe the Bible because it is corrupted. I don't believe it. It is corrupted. Me, I believe Quran. I don't believe the Bible. It is corrupted. So prove to me the Bible is not corrupted. Twende kwenye majibu. Nimeandaa majibu swala. So, swala la kwanza kama tulivyojibu mwanzo kwamba KJV, NIV, sijui neno, sijui those are versions. Na hizo versions zimetokana kutokana tuna the Bible manuscripts. Bible manuscript. Zile nyaraka za zamani sana ambazo walikuwa wanazitumia kina Paulo, kina nani, zile nyaraka mpaka sasa hivi bado tunazo. Na ziko nyingi. Sawa. Sasa hizi tofauti zimetokana na the way Paulo akaandika barua yake kwa Warumi. Ile barua ikafika kwa kanisa la Warumi. Waumini wa kanisa la Warumi wakaanza nao kunakili nakala zao. Sasa wakati tunajua zamani kwamba teknolojia ya photocopy wanaandika kwa mkono. Sasa the way walivyokuwa wanaandika ndo hapo kuna slight changes zinatokea. Baada ya kuandika John yenye double N, mtu anaandika John yenye single N. Sasa unakuta huku walinakili yenye double N, huku wamenakili yenye single N. Sasa tunapokuja kutafsiri kwenye lugha ya Kiingereza tunakuwa tuna manuscript mbili, moja na John yenye double N, moja na John na single N. Lakini wote ni John. Hizo ndio slight changes ambazo nazisemelea. Sawa? So, swala la pili, the Bible is the library kama alivyosema brother pale kwamba the word Bible inatokana na neno la Kigiriki biblos. Kwa neno lenyewe tu Biblia inamaanisha ni library yenyewe. Kwa unavyosema kwamba Nionyeshe the word Bible in the Bible, unamaanisha kwamba nikuonyeshe Biblia kwenye, nikuonyeshe library kwenye Biblia, wakati Biblia yenyewe ni library. Sawa, maana halisi ya neno Biblia sio neno la Kiswahili, hilo neno la Kigiriki. Kwa hiyo tumelitoa. Sawa? Twende next slide. You can prove that the Bible is word of God kwa mimi nimeanalyze some point pale. Point ya kwanza nimesema the Bible testifies itself that was written down by the inspiration of the Holy Spirit. Hiyo ni point ya kwanza. The Bible, it testifies itself. Yenyewe inajielezea kwamba imeandikwa by inspiration of the Holy Spirit. Point ya pili nimesema the Bible contains fulfillment prophecies. Ukisoma ile Isaya 46 mstari wa 9 hadi 12, Biblia inasema Mungu ndo anatangaza jambo mwisho kabla ya mwanzo. Si ndio? Kwa hiyo maana yake ni uwezo ukaanza na jambo linavyoishia wakati hujaanza kujua mwanzo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa the prophecy ambazo zilitendelewa, zikatabiriwa na zikatokea, it prove kwamba this is the work of, no, it's not the work of human being. Sawa? Point ya tatu nimesema it contains scientific details which are now proven right. Kuna some details ambazo Biblia imezungumzia, scientific details, kwamba kama vile dunia haijashikiliwa na nguzo, inaelea angani, vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi wanasayansi kwa kutumia telescopes wanakuja kugundua kweli ni sahihi. Sawa? The Biblia provide details about the past which are being discovered by archaeologists. Kama alivyosema kaka Joshua hapa kwamba inaelezea some facts ambazo zilitokea zamani ambazo sasa hivi archaeologists wanazivumbua kwamba ni kweli event zilitokea, sio kama ni event za kutunga. Kama vile unavyosoma ile story ya Yesu wakati anaenda kuzaliwa kulikuwa na sensa. Sasa watu wamefuata details, archaeologists wanakuja kugundua kweli hii sensa hii ilitokea, sio kama ni ya kutunga. Sawa? Vitu kama hivyo. Alafu the Bible is the book of all times. Kwamba Biblia, kitabu cha Biblia hakita expire kesho. It will be always used miaka yote mpaka pale Yesu mwenyewe ataporudi. Sawa, hiyo ni point ya kwanza kwamba wameanza kutumia kina Paulo, wakaja kina nani, mpaka leo sisi tunaitumia. Sawa. Nikaja kuelezea the word Bible come from the Greek kama nilivyoelezea pale. Hii nafikiri tumeshajibu eh. Twende point nyingine. What is the Trinity sasa? Utatu ni kitu gani? Tunaamini tu utatu ni utatu, utatu ni kitu gani? Utatu is a concept. Sisi wanadamu kwamba sisi wenyewe we cannot comprehend the presence of, yani hatuwezi kumwelezea Mungu to his fullness. Hatuwezi kumwelezea by using our human capabilities. Hatuwezi kumwelezea Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo tunaelezea kwa uchache vile alivyojaribu kujifunua kwetu. Nimeeleweka? Kwa kutumia ufahamu na akili zetu hatuwezi kumwelezea Mungu jinsi alivyo. Tukaamua kukaa chini kumwelezea Mungu hapa hatuwezi. Sasa sisi tunawezaje kumwelezea Mungu kwa vile alivyojifunua kwetu? Sawa. Ukisoma Biblia, Mungu amejifunua kwetu katika Mungu mmoja katika maeneo ya nafsi tatu. We serve one God. We don't serve three gods. We serve one God, but in three persons. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sawa? Huo ndio utatu. Sio Mungu watatu, Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Nitaacha hizi notes mtaweza kuzipitia mkaziona. Sawa? Twende slide nyingine. Corruption of the Bible. I don't believe the Bible is corrupted. I don't believe it. Sawa, unawezaje kuitetea hiyo nafsi yako? Nimesema nimeweka point mbili hapa. You can explain it by using the Bible itself, or you can provide the answers from the outside of the Bible. Naomba nielezee point ya pili. Hii point ya kwanza mtapitia zile Timotheo, Proverbs na Revelation. Inaelezea how kwamba Biblia is not corrupted. Naomba nielezee point ya pili, the answers from the Quran and Hadith. Nitaanza na Quran 5 verse 45. Sasa hii verse ya kwenye Quran inasema hivi: we ordained for them in the Torah a life for a life, an eye for an eye, a nose for a nose, an ear for an ear, a tooth for a tooth, and for wounds equal retaliation. Hapa huyo author yuko kitabu cha Qur'ani anasema hivi, kwenye Torati alishasema kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio, Kidonda kwa kidonda. Hiyo verse kwenye Torati ipo haipo? Mbona mjibu? Hiyo verse kwenye Torati ipo haipo? Kwenye Torati ambayo sisi tunaimiliki inasema, ukisoma ile Kutoka 21:24 inasema hivyo hivyo, jino kwa jino, mguu kwa mguu, pua kwa pua. Sasa kama hii Biblia ambayo tunaimiliki sisi iko corrupted, kwa nini bado tunaenda bado hiyo verse tunaiona kwenye Biblia yetu? Pointi ya kwanza. Sijui mmeipata? Mmeipata? Pointi ya pili inasema hivi. Nitasoma tena kwenye Qur'an 19:19 Suratul Maryam inasema hivi, malaika wao kwenye kitabu hicho alimtembea Mariam, anampa habari ya kufungua mtoto. Huyo mtoto inasema hivi, huyu ni malaika. He said, "Nah, I am only a messenger from thy Lord to announce to thee the gift of a holy son." Huyu malaika anampa habari Mariamu wao. Malaika wao anampa habari, naomba nitumie hizo sentence mbili. Malaika wao anampa habari Mariamu wao kwamba atazaa mtoto. Huyo mtoto anaitwa Isa. Huyo Isa ndo anaamini Yesu wetu. Kwa hiyo atamzaa Yesu wao, ambao huyo Yesu wao atakuwa mtakatifu. Ukisoma Luka 1:35, Yesu wetu, Gabrieli yetu na Mariamu wetu. Tunarudi kwetu. Gabrieli yetu anamwambia Mariamu, utamfungua mtoto, huyo mtoto utamuita Yesu, naye atakuwa mtakatifu. Kumbe Yesu wao, mimi siamini kama ni mtu mmoja. Yesu wao ni mtakatifu na Yesu wetu ni mtakatifu, kwa sababu wao ndo wanalazimisha Yesu wao ni Yesu wetu. Kwa hiyo twende na hiyo mindset yao hiyo hiyo kwamba kumbe Yesu wenu ni mtakatifu na Yesu wetu ni mtakatifu. Unasemaje sasa Biblia iko corrupted? Twende point ya tatu. Na proof kutoka kwao, sawa? Kwenye Qurani 5, hii Surat Maida inaitwa, aya ya 43 inasema hivi, but why do they, hapa Mungu wao anaongea na mtume wao anamwambia hivi, but why do they, hii they ni inamaanisha Wayahudi, sawa? Mungu wao anamwambia mtume wake kwamba kwa nini wanakufata wewe? Why do they come to you for judgment when they already have the Torah contain Allah's judgment? Anamwambia mtume wao, kwa nini wanakufata wewe wakati kwenye Torati yao tumeshatoa hukumu? Anamaanisha nini? Kwamba wasikufate wewe wakatoe hukumu kwenye kitabu chao. Si unaeleweka? Wewe mtume, wasikufate wewe. Kwa nini wanakufata wewe wakati kitabu chao wanacho na kina hukumu? Sasa kama kitabu chetu kiko corrupted, Torah pale inazungumziwa Torah, Torati tunayo humu. Kama Torati yao, kwenye Torati waliokuwa nayo kuna hukumu, kwa nini wanakufuata wewe? Huoni kama kweli Torati ingekuwa iko corrupted, hapa Mungu alikuwa na uwezo kumwambia wewe wamekufuata wewe sawa sawa kwa sababu Torati yao iko corrupted. Umeelewa eh? Ingekuwa kweli Torati iko corrupted, angemwambia bwana wewe wamekufuata wewe kwa sababu uko kwao kuchafu. Lakini Mwenyezi Mungu wao anawaambia waambie warudi kwenye kitabu chao, hukumu iko tayari kule. Sawa? The same sura, sura 5 aya 47. Hapa sasa ameshatoka kumwambia mtume wao kuhusu Wayahudi. Sasa hivi anamgeuzia kibao mtume wao kwetu sisi wa Kristo. Kwa sababu sisi wa Kristo tunafuata Injili, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo anamwambia kwa nini tena wanakufuata wewe wakati tayari hukumu ipo kwenye Injili? Kwa hapa tumeona verse ya 43 anamwambia Wayahudi waende kwenye Torati. Sura ya 47, kitabu nani, verse ya 47 anawaambia Wakristo waende kwenye Injili. Sasa kama Injili na Torati ziko corrupted, kwa nini amewaambia hao Wakristo na Wayahudi waende kwenye vitabu vyao? Huu ndio ulikuwa muda mwafaka kuambia viko corrupted, wape Qur'an, wape Qur'an, si ndio? Lakini kawaambia waache warudi kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo it means vitabu vyetu viko sawa. Sawa? Naomba nimalizie jibu langu kwenye hii hadithi. Hadithi ni collection ya maisha, maneno, matendo ambayo asha kusema mtume wao.
Sasa siku moja mtume wao aliitwa na Wayahudi, eneo moja linaitwa Kafu. Sawa? Kuna eneo moja linaitwa Kafu, aliitwa mtume wao. Kule kulikuwa na kesi. Wayahudi walikuwa wamemkamata mwanaume amefanya uzinzi. Kwa Yesu alikuwa anajitamka kwamba mimi ni mtume nini, kwa yeye heshima wakamuita. Naomba wewe ndio uwe mtume wao kwa sasa hivi tu, alafu tutaifuta hiyo roho, sawa? Naomba tuigize dakika mbili hapo. Wewe ndio bwana mtume, si ndio? Kwa sasa hivi bado tutaifuta. Kwa tulivyokuita ukaja, tukachukua kitambaa kisafi. Wewe ni mtu una hadhi kubwa. Bwana mtume kaa, ukakaa. Sawa? Alafu tukakuelezea bwana, hapa sasa tuna kesi. Huyu bwana Kasimu alikuwa jina lake anaitwa Kasimu. Bwana Kasimu tumemkamata kwenye uzinzi. Kwa naomba bwana mtume utoe hukumu. Wewe sasa unasemaje? Jibu lake liko wapi? They placed a caution for a messenger of Allah on it and said, bring me the Torah. Wewe sasa unasema nileteni Torati yenu. Wewe tuletee Torati. Wewe ulivyolitoa Torati ukanyanyuka. Usishike kwanza. Hii takatifu. Simama. Toa hiki kitambaa, weka mkononi, alafu hii weka hapa juu, alafu kaa. What does it mean? What does it mean? Kwamba huyu bwana mtume ameipa hii Torati thamani kiasi cha kutoa kitambaa alichowekewa yeye akaweka kwenye mkono wake ili aishike kwa unyenyekevu. Alafu akasema hivi, I believe in thee and the one that sent it. Ipo pale. I believe in thee. Wewe unanyosha mkono. Weka mkono mmoja hivi, mkono mmoja. Juu. Weka juu. Hii iwe juu. Alafu sema I believe in thee and the one who revealed it.
I believe in thee and the one who revealed.
What does it mean? Ingekuwa corrupted si angesema? Why did he say I believe in thee? It means it's not corrupted. Si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nimemalizia hiyo. Asante. Naomba nifute hiyo roho ya utume wa mtume toka. Kwa hiyo hapo ndo nimejaribu kuelezea. So conclusion yangu nimemalizia kwa kusema hivyo kwamba kama the gospel, injili ambayo tunayo sisi, Torati ambayo Wayahudi mpaka leo bado wanaitumia, na sisi Torati yao hiyo hiyo ipo kwenye Biblia yetu. Ingekuwa iko corrupted, mtume wao mwenyewe angesema. Lakini tunaona mtume wao ameonyesha hadhi kubwa kwamba this book is not corrupted. Mungu wao mwenyewe amesema Wayahudi na Wakristo, kwa nini wanakufuata wewe mtume? Kwa nini wanakufuata wewe wakati kwenye vitabu vyao tayari nimeshaweka hukumu? Kwa hiyo it means vitabu vyao they are not corrupted. So wanaposema your book is corrupted, wewe waprovie, alafu waambie prove me that this book is corrupted. Hilo swali warudishie wao, kwa sababu wewe majibu unayo, si ndio? Si ndio hayo majibu tumetoka kwa Diswas. Kwa hiyo unampa majibu. Sasa akishakataa yale majibu, mwambie prove me from your books, from your Quran, from your hadith, from your tafsiri. Prove me kwamba this book is corrupted. Hilo jibu akikupa, njoo nidai 10,000. Asante.
Amen. Amen. Amen.